Two term. Oh, On a serious note, tuongee in a serious note. Actually, guys. Aya, amesema amefungua nyumba Mukuru wa Njenga. Kwanza leo amebadilisha, amesema Mukuru wa Reuben. Mukuru kwa Reuben. Aha. Alafu amekuja amesema Homa Bay. Amekuja kuna sijui Kisumu. Aya. And then amesema atafungua wapi? Nakuru. Nakuru ametaja hapo na hapo Nakuru ametaja like 3 places. Aya, amesema sijui Kakamega, sijui wapi, sijui wapi, ameenda Vihiga. Mi watu wa Vihiga mniambie, watu wa Kakamega hebu niambieni. Watu wa Vihiga, Kakamega, that way, watu wa Nakuru, tell us hizo nyumba zinajengwa wapi na zinaisha lini? Kama Mukuru wa Njenga nafaa ongeze nyumba zingine. Juu sijui alijenga 1080 houses. Okay, zingine zinajengwa. Unajua by the way huyu mtu ni kutupimia na kama kutupimia, eh? Ndio msikie, oh, by the way anafanya kazi, vitu zinaendelea, ndio mchange your mind if you had switched your minds to someone else. Anataka mswitch minds mrudi back kwake, at least ndio apate kura ya two term. Kila mtu ameweka yake, yake ni two term. Wewe mtamu. Eh?
No term.
Kuna no term, kuna one term, kuna two term. We, mambo yamechemka na yanaendelea kuchemka. But these all things that this person is doing is just because I think he wants to get the second chance. At least anaweka hizi vitu zote ndio mkue ile ujamaa ndio kam sasa tunataka tumpe the second round ndio akuja amalize hizi vitu zote. My friend, mtakuja nitafuta mahali nimeketi. Akiingia second time na anajua naye ni ya mwisho. Hata kama ataongezea mpigie kura ingine tena ya tatu, lakini akijua hii anaenda lazima aende two term zake. Hiyo two term ndio mtalia vizuri. Hiyo ndio mtalia vizuri. Sasa mli. Sasa mli. The second one. You will know Ruto is not Ruto. Ruto is the one you see, but Ruto is not the one you know. That time you know. Hebu tafuteni mtu wa maana wenye mtaeka hapo awafanyie kazi, at least punguze madeni, mkae, at least the country stand to that position that we want. Haina deni, inajisimamia, inaweza jifanyia vitu yenyewe like our own country, and we be proud of it in everything that is being done there. But we are just proud of our country, but our country yenyewe iko na madeni huko nje, country yenyewe sijui iko na ufisadi. Yaani hata vitu zingine hata wengine hatuelewi zinafanyikaje aje hivi sasa. So guys, you should learn and you should actually listen. Just listen. I always say that you have to listen to these people as they speak because unashika, unasikia yale maneno wanasema vizuri. Na ukiwa mjanja, enda keti chini, jaribu kuyafafanua. Utajua ni story ya jaba. Na siku utajua ni story ya jaba, you won't vote this person again. So sikiza, enda kaa chini. Anza kuchew. Venye kaa ng'ombe. Unajua ng'ombe huwa inatafuna, inakula, inakula nyasi, inauma, inauma, inauma. Alafu sasa ile inaenda kutulia, ndio sasa ina chew.
Natoa taxi.
Inarudisha ikichew, pole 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 pole. You have to do that now. Yaani unaenda we kula tu, we meza tu, meza. Lakini sasa ukienda kutulia, anza tu kuchew. Akasema hizi nyumba kwa hii nini yote ataimaliza. Kuna finance bill hapa anatengeneza. Kuna mitihani hapa imekwama inafaa kuwa anatengeneza. Kuna health pale imekwama inafaa kuwa anatengeneza. You guys, you should be serious on some things and you should think actually, because sorry, where the country is going right now, eish, man, it's not as easy as you think it is. It's as hard, eh?
as you are seeing it coming. As hard as you're seeing it coming. Not as easy as you are hearing it when he's telling you, oh, affordable housing, oh, if you didn't understand bottom up, now you are understand. What have you understood in that bottom up? Umeelewa nini wewe? Mkenya mwenzangu, wewe umeelewa nini? Aki mimi naelewa tu ni maisha inapanda inapanda, hata sasa there is no eating ugali anymore. There is no eating good things anymore. Juu vitu sasa zitapanda bei, si zitaozea hata sasa uko ndani. But then that's the time that you get things, vitu zinaoza. Mahindi yanaozea kwa store. Ati juu sasa bei ni mingi, watu hawanunui. Hata pia bei ikiwa kidogo, watu wanakuwa wengi wa kuuza, wengine zinaozea ndani kwa store. You have to look how to balance these things, cause watu hawezi umia, sawa, na mahindi yanaozea huko kwa store. Watu hawezi kuwa analala njaa huku, anateseka huku, wewe unatuambia mambo ya affordable house. Affordable house yenyewe sioni affordable. Mimi hata mimi mniite ni act. Nataka sana kuact hapo. Venye mmenipea nyumba. Ni act hapo nione, nionyeshe watu venye hiyo nyumba inakaa vizuri, venye mmenihamisha kutoka kwa nyumba ya mabati. Because that's what you are doing outside here. Hivyo ndio maactress wanapatikana tu. Soon tunaenda kuwa na maactress madikteta. Anaitwa tu hapo ukuje ulie, upige magoti, uendeshe wheelbarrow, ufanye hivi, ukuje ubusu nani? President, uingie kwa nyumba, uonyeshe venye nyumba iko na kila kitu. Labda tu ni hiyo nyumba waliweka tu ndani ya advertisement. Do you know that? Nyumba yenye inawekwa, by the nyumba ya kuadvertise inawekwanga kila kitu. Inawekwa shears, inawekwa curtains, inawekwa carpets, inawekwa viti, kitanda, vyombo, inapangwa vizuri, inawekwa dining table hapo, inawekwa we, inawekwa na TV. Hiyo ni ya kuadvertise kama hamjui. Nani? Ruto akupe nyumba full furnished. Nyinyi mnaota mchana na hamjui jamani. Hizo nyumba zote 1080 full furnished. Unapewa tu. Who? You should be serious on some things.
So pale kwenye comments, sawa, namwona kuna Gypsy, sawa, anasema, "Hi Queen Zulfa, hi, how are you? How you feeling? It's been long." Anasema, "Hi, beautiful soul Tilda."
Hi. How are you?
Yeah. Anasema, "Hi Obedi." Alafu akasema tena, "I'm loving how most of us are standing on the words forming manifesto." Venye umesema, you look at these actors ambao wanapewa hiyo kazi ya kufanya uigizaji and they are doing a really poor job. Hizi nyumba tumesema ni fully furnished.
Kwani hukusikia ule mama akituambia story hapo? Ati tumepewa nyumba na William Ruto, ziko na kila kitu, iko na kitanda, iko na kiti. What does that mean? My friend, unajua mwezi tubeba ujinga hivyo sana. Kwani nyumba ya kuadvertise inakuanga aje? Nyumba ya kuadvertise, no, in just a short form, Zulfa. Nyumba ya kuadvertise inakuanga aje? Nimejenga nyumba zangu, sawa? And I want to advertise them to show people how these houses will be arranged. And I'll show people how this house inaonekana ikiwa full furnished. Si nitanunua vitu zangu nikuje nikaeke kwa nyumba moja hapo, nikaonyeshe watu wenye inakaa. My friend, ku full furnish nyumba 1080, eh? Na umeweka zile vitu za maana maana, Hata kama si za maana maana, si za maana sana, lakini za maana. Si rahisi. Si rahisi, my dear friends.
Okay, unajua mimi kuna swali ambalo last time niliuliza whose houses are those? And I talked a lot, sawa? I remember kaka yetu ambaye hayupo Ameweza kutuacha Felix.
Ameweza kuacha.
They said, yeah,
Ameweza kuacha. Akaenda.
Sekena mahali ameenda. Ama hajatuacha?
Ameenda shughuli ingine. Useme ametuacha.
Ametuacha. Asisema ameaga, nimesema ametuacha.
Kuna watu sijasema kuaga. Unajua kuacha pia ina maana mingi. Sasa ukisema
The one who has left us.
alafu unasema ametuacha, alafu kama umehurumia sasa mnaona, ametuacha.
So huyo kaka akaniambia nimekasirika, nimekuja na makasiriko. Lakini let me tell you people, that one wasn't makasiriko. It's just like I sit down and ask myself, whose houses are those?